Kwingineko ni kwa matayarisho ya mitihani ya kitaifa ya mwaka huu ya wanafunzi wa gredi ya 6, darasa la 8 na kidato cha 4 itakayoanza tarehe 28 mwezi Novemba hadi tarehe 23 mwezi Disemba yanaendelea kufanywa. Hii ilithibitishwa leo wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri wanaoondoka ulioongozwa na Rais William Ruto. Wakati wa mkutano huo wa pili na baraza la mawaziri la aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, Rais pia aliarifiwa kuhusu marekebisho yanayoendelea ya utekelezaji wa mpango wa afya kwa wote kupitia kwa utekelezwaji wa sheria itakayohakikisha waajiri wote wanatoa malipo ya kila mwezi ya wafanyikazi wao kwa hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali.
Rais William Ruto hii leo amefanya mkutano wake wa pili na baraza la mawaziri baada ya kuapishwa kwake. Ni katika mkutano huo na mawaziri waliohudumu chini ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo rais alifahamishwa kuhusiana na maandalizi ya mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kuanza tarehe 28 mwezi Novemba hadi tarehe 23 mwezi Disemba kwa wanafunzi wa gredi ya 6, darasa la 8 na kidato cha 4, na pia kuanza kwa ratiba ya kawaida ya masomo mwezi Januari mwaka ujao. Ili kufanikisha mpango wa afya kwa wote, baraza la mawaziri lilikariri haja ya Wakenya wote kutoa mchango wao kwa hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali NHIF. Ni katika kikao hicho ambapo pia mawaziri waliidhinisha mapendekezo ya kufanyia marekebisho kwa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF. Baraza la mawaziri pia lilipongeza hatua ambazo zimepigwa katika kushughulikia kubuni utawala wa tano ambao kilele chake kitakuwa uteuzi wa mawaziri, makatibu na maafisa wengine wakuu serikalini utakaofanywa na Rais. Zainab Said, Darubini.